Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Sowa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu faida na siri nzito na maajabu ya mti wa mgomba. Nakuletea elimu uweze kumnasa mchawi kupitia mti wa mgomba au kuweka kinga katika nyumba yako kupitia mti wa mgomba au kujitibu maradhi kadha wa kadha au kumwona mchawi kupitia mti wa mgomba. Je, ni elimu gani ambayo nakuletea hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe chaneli yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mti wa mgomba. Kiini cha mti wa mgomba, namaanisha huu mgomba kama jinsi ulivyo. Huu mgomba ukiuondoa haya magamba yake ya pembeni, kwa ndani unakutana na kile kiini. Hicho kiini cha mti wa mgomba ukikichukua ukakata vipande vinne, sawa, Ukaenda kutafuta na mti wa mpingo, kijiti cha mti wa mpingo ukakikata pia vipande vinne, ukaamua kuweka kinga katika pembe za nyumba yako, zile pembe nne, basi hakika hatoweza kuingia mchawi katika nyumba yako. Au ukienda kuweka katika shamba lako vile vile, mchawi hawezi kuingia kamwe. Wakati unaweka utanuia vile unavyohitaji wewe, basi hakika mchawi akija, aidha tanasa utamkuta, au aidha hatoweza kuingia kabisa, utamkuta amedondoka na amezimia. Hayo ni maajabu ya mti wa mgomba. Na vile vile moyo wa mti wa mgomba vile vile una kazi kubwa sana sana sana, kama unavyoona huo moyo wa mti wa mgomba. Moyo huo ukiamua ukauchukua ule moyo ukauchoma moto, sawa, Ukishakuwa umechoma moto umepata ule usembe wa moyo wa mti wa mgomba ambao unatoaga vichane vya ndizi, sawa, Basi hakika ule unga wake ukiamua kupigia deki katika nyumba yako, ukatiania mchawi akija umshikishe adabu au apige mwereka, basi ndivyo atakavyokuwa. Mchawi akija lazima ataanguka, aidha atapoteza fahamu, aidha atazimia au ataumia katika kiungo cha mwili wake kama ambavyo utahitaji wewe. Hayo ni maajabu ya mti wa mgomba. Na vile vile huu moyo wa mti wa mgomba, yale magamba yake ambayo huwa yanadondoka yenyewe chini yale, ukiyachukua ukayachoma moto ukapata ule usembe wake ule mweusi, kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kidonda ndugu, kidonda ambacho kilishindikana kupona, basi uchukue ule unga utie katika kile kidonda, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yule mtu atapona. Utakuwa unasafisha vizuri kidonda chako, kisha unaweka ule unga wa tunda la moyo wa mti wa mgomba, sawa, Utakuwa umeweka, basi hakika ukifanya huo mwendelezo utapona kidonda ndugu. Na vile vile huo huo unga wa moyo wa mti wa mgomba, kama umeuchoma moto ule ambao unaning'iniaga hivi, au ukachukua yale ambayo yamedondoka yenyewe, sawa, Ukachukua na dawa inayoitwa mchekea, ukachanganya na dawa inayoitwa mliliwa, ukachanganya na dawa inayoitwa mnamata, basi ni dawa kubwa sana ya kumfunga mpenzi wako. Ni limbwata la kumfanya akusikilize, akutii na kuheshimu. Kama ni magari atakupa kama anayo, kama ni majumba vile vile atakupa kama anayo. Pia ni limbwata la kumfunga bosi wako, aidha ukamwekea katika chakula au ukamwekea katika juisi. Ni limbwata kubwa sana. Limbwata hilo utachanganya na baadhi ya vitu ambavyo ni viungo. Utakata kucha zako za mkono wa kulia zote na kucha za mkono wa kushoto, na katika mguu wako wa kulia na mguu wa kushoto, na nywele zako za sehemu zote, kisha utazichoma moto. Kama una jiko la gesi utachoma moto, utapata ule usembe, kisha utaenda kuchanganya na yale maganda ya toto la ndizi ambayo yalianguka yenyewe ya moyo wake ule, sawa. Kisha utachukua na hiyo dawa ya mchekea na mliliwa na mnamata, utachanganya kwa pamoja. Hakika ukimwekea kwenye chakula, basi atakuwa amekula wewe, yani kile atakachokifanya, fikra zake, mawazo yake yatakuwa ni kwako wewe tu. Ni limbwata kubwa sana la kumfunga mke au mume akutii na akusikilize. Hayo ni maajabu ya mti wa mgomba. Bado tupo katika Kudadavua mti wa mgomba pamoja na faida zake, sawa eh? Vile vile kiini cha mti wa mgomba, ukikipata kile kiini cha katikati ukakichoma moto ukapata ule usembe wake, ukachoma moto kikawa majivu kabisa, ukipigia deki katika nyumba yako au ukipigia deki katika biashara yako au katika mihangaiko yako ya hapa na pale katika sehemu yako ya ofisi, basi hakika mchawi hatoweza kuingia katika biashara yako au katika nyumba yako. Hayo ni maajabu ya mti wa mgomba. Vile vile kiini cha mti wa mgomba, sawa eh? Kiini chake kile kinamzuia mgonjwa asichukuliwe kiuchawi au akaenda kugeuzwa msukule. Unakikata kile kiini cha mgomba cha katikati, ukimwona mgonjwa wako anaumwa haponi, siku zinazidi kwenda, basi mtengenezee na uzi mweusi kama azma avae, basi hakika mgonjwa wako hatoguswa na mchawi na wala hatoweza kuchukuliwa kisukule. Haya ni maajabu ya mti wa mgomba. Na vile vile kupitia kiini cha mti wa mgomba, ukipata yale mafuta yake yale, hayo mafuta ukiamua kujipaka, hayo mafuta yanaondoa mapepo machafu, yanaondoa yale majini maiti, yanaondoa kila aina ya uchawi na nuksi na mikosi ambao yanakuandama usiku na mchana. Hayo ni maajabu ya mafuta ya mti wa mgomba ya kiini chake, sawa eh? Na vile vile mafuta ya kiini cha mafuta ya mgomba, vile vile hayo mafuta yana nguvu kubwa sana. Kama mwili wako utakuwa msafi, utakuwa na uwezo wa kuwaona wachawi live ukiwa unapaka, na vile vile utakuwa na uwezo wa kuwaona misukule live, na vile vile ukijipaka vile vile yanakupa kinga popote utakapopita kila kona ya dunia, basi hakuna mtu mbaya atakayekuchezea wala mchawi. Hayo ni maajabu ya mti wa mgomba, sawa eh? Na majani ya mgomba kama haya unavyoyaona haya majani, ukiyachukua haya majani au yale yaliyokauka, basi ukawa unatumia kuyachoma katika nyumba yako, hakika hakuna mchawi atakayeweza kuingia katika nyumba yako. Hayo ni maajabu na faida na siri nzito zilizojificha katika mti wa mgomba, sawa eh? Na vile vile ukihitaji vile vile nyumba yako mchawi asiingie au uzuie misukule, maana kuna mtu anakuja kupanga kwenye nyumba yako kwa wewe, labda mama mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, lakini huyo mtu sio mtu mzuri, anafuga misukule yake katika nyumba yako, na wewe unataka kuiondosha ile misukule, au unahitaji kuuza nyumba inakuwa haiuziki, sawa eh? Pata mafuta ya kiini cha mti wa mgomba au kile kiini cha mti wa mgomba kichome, upate ule unga wake, fanya kupigia deki, basi hakika kinafukuza mapepo machafu katika nyumba yako, na vile vile kinaondosha misukule na kinaondosha uchawi ndani ya nyumba yako. Hayo ni maajabu ya mti wa mgomba. Mara nyingi wachawi wanapohitaji kumchukua mtu msukule, basi huwa wanamwangalia binadamu kwa ajili ya kumchukua vivuli vyake. Kuna kivuli ambacho huwa kinaonekana na kuna kivuli kingine ambacho kinakuwa kama hakionekani hivi. Sasa kile kivuli ambacho kinakuwa kama hakionekani hivi, mara nyingi wachawi ndio huwa wanatumia kukichukua kile kivuli kwa ajili ya kumchukua mtu msukule. Sasa kwa yule mgonjwa ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuchukuliwa kuwa msukule, sasa unachotakiwa kukifanya ili uweze kumkinga na kumzuia asichukuliwe kuwa msukule kupitia mti wa mgomba, ukija katika huu mti wa mgomba, nadhani unaona hapa kuna vitoto hivi vya ndizi ambavyo vingine vinakuwa vinatoka vidogo vidogo hivi, sawa eh? Unachotakiwa kukifanya, utachukua vitoto vya ndizi vitatu, utavikata hivi migomba vipya vinavyochipua hivi, utachukua hivyo vimigomba vinavyochipua utavikatakata. Ukishakuwa umevichukua sasa, utaenda kuchukua mti wa kivumbasi. Mara nyingi kivumbasi wachawi wanaotumia kwa ajili ya kulogea watu, lakini kivumbasi vile vile ni dawa kubwa sana, na nitakuja kuitolea elimu yake. Vile vile kivumbasi ni dawa kubwa sana vile vile ya kumzuia mtu na uchawi, sawa eh? Utachukua vile vitoto vya ndizi vitatu vinavyoota vinavyochipua, utavikata vizuri, utavikatakata, utachukua na majani ya kivumbasi, kisha utachemsha, Fanya kumpea mgonjwa awe anakoga au anajifukiza, basi hakika utamzuia asichukuliwe kisukule na kile kimvuli ambacho kilichukuliwa na wachawi ambacho kinakuwa kinafifia kile, basi kile kimvuli kitarudi upya, kitatoka katika himaya ya kichawi. Hayo ni maajabu ya mti wa mgomba, sawa eh? Kwa yule binadamu ambaye anahitaji cheo au anahitaji kuwa maarufu au anahitaji kuonekana awe mkubwa zaidi na zaidi na afike mbali, awe na mvuto wenye kuvutia kila kona ya dunia atakayopita, na aheshimike na aache kudharaulika, aidha kwa bosi, kwa mke, kwa mume au katika kazi anazozifanya katika jamii. Anachotakiwa kukifanya sasa, atakuja katika mti huu wa mgomba, atachukua mizizi ya mti wa mgomba, sawa eh? Akishakuwa amechukua hii mizizi ya mti wa migomba hata mitatu hivi, kisha ataenda katika mikoa 7 tofauti, atachagua ile miti mirefu kuliko miti yoyote. Atachukua mti mmoja ambao ni mrefu katika mkoa mmoja, atachukua yale magamba, magome yanamaanisha, akikata na panga yale yanayojifunika atayaacha, atachukua yale yanayojifunua. Kisha ataenda mkoa mwingine, mikoa 7 tofauti, atachukua tena magome ya mti mwingine ambaye ni mrefu kuliko mti mwingine, atachukua tena mkoa mwingine. Akishakuwa amepata yale magome, sawa atayakatakata, atatwanga, atapata unga, atakuja kuchanganya na mizizi ya mgomba, sawa atatumia kuweka kwenye mafuta kwa ajili ya kujipaka, kuvuta ukubwa, kuvuta cheo. Atapata cheo na atakuwa mkubwa sana, sawa. Hata cheo vile vile atatunukiwa cheo ambacho kipo nje ya uwezo wake. Atakuwa ni mtu mwenye kuheshimika, atakuwa ni mtu maarufu sana. Atatia nia: ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, naomba niwe mkubwa kama ulivyofanya huu mti kuwa mkubwa. Naomba niwe mkubwa kama ulivyofanya mgomba kuwa mkubwa na kuwa na miujiza mingi sana. Basi hakika mtu huyo atakuwa ni mtu mkubwa sana, ataheshimika na atakuwa ni mwenye cheo. Hayo ni maajabu ya mti wa mgomba. Hata vile vile mzizi wa mti wa mgomba vile vile ukitumia ukaukatakata ukapata ule unga ukatumia kukoga, vile vile unaondoa nuksi, unaondoa mabalaa, unaondoa na mikosi. Bado tupo katika mti wa mgomba, bado tunazidi kuudadavua. Kwa yule mama ambaye amezaa mtoto au mbaba na mtoto wake anakuwa akichezewa na wachawi usiku, mtoto anakuwa halali, anakuwa ni mtu mwenye kulia. Mtoto vile vile anakuwa na tabia za kuchagua baadhi ya watu, yaani mtu mwingine anakuwa hamtaki kabisa. Anachotakiwa kukifanya, unachukua mzizi wa mti wa mgomba. Ukishakuwa umechukua mzizi wa mti wa mgomba, kisha tafuta na maharage, sawa eh? Changanya kwa pamoja, kisha yapike yale maharage yaive vizuri, kisha mpe yule mtoto wako ale. Basi hakika mtoto wako ataondokana na maradhi ya kulia usiku, mtoto wako ataondokana na maradhi ya kichawi ya kuweweseka, anakuwa anashindwa kulala, anakuwa analia. Vile vile ikiwezekana zaidi na zaidi, pia unaweza chakula hicho cha maharage ukampa na watoto wengine wakawa wanakula kwa pamoja, basi mwanao ataondokana na hayo maradhi. Kwa yule mtu ambaye anasumbuka na kesi, kesi inakuwa inamsumbua usiku na mchana, halali hapati usingizi, kichwa kinawaka moto, anahitaji kuizima ile kesi, sawa kupitia mti wa mgomba. Ni kitu kidogo sana, sawa. Atachukua toto la ndizi kama unavyoliona hili toto la ndizi, sawa moyo namaanisha wa toto la ndizi. Atachukua hilo moyo wa toto la ndizi kisha atalichoma. Akishakuwa amechoma atapata ule unga wake, namaanisha ule usembe. Kisha ataenda kutafuta mfupa wa jalalani ambaye uliliwa ukatupwa wenyewe. Utachukua ule mfupa vile vile utauchoma moto, utapata ule unga wake. Kisha sasa utachukua na unga ya dawa ya ndazia, sawa, utachanganya dawa hizo tatu, moyo wa toto la ndizi unga wake, na ule mfupa wa jalalani ambaye uliliwa ukatupwa ukauchoma pia ule unga wake, na vile vile utachukua na dawa inayoitwa ndazia utachanganya kwa pamoja. Kisha utatafuta karatasi nyeupe.
Ile karatasi nyeupe utaandika alama ya star nyota. Katika ile nyota kwa katikati pale utaandika majina ya wale watu ambao wanakusumbua katika kesi au watu ambao wanakudai madeni kadha wa kadha, alafu kwa wakati ule huna pesa kuwalipa, lakini una nia ya kuwalipa, unahitaji uwashushe wasikufanyie kitu kibaya au kukudhalilisha. Sawa, utaandika yale majina. Ukishakuwa umeandika yale majina, utachukua mchanganyiko wa zile dawa zako, dawa ya ndazia pamoja na ule mfupa wa jalalani, unga wake, usembe wake, na pamoja na usembe wa toto la ndizi, utachanganya kwa pamoja. Kisha nje ya ile star nyota utaandika saini ya Hatma Suleiman. Unafunga vizuri karatasi yako. Kwa yule ambaye anasumbuka na kesi, anahitaji aifunge kesi yake isisikilizwe kabisa au kesi yake isifuatiliwe, sawa. Utaenda mchana katika kaburi la zamani ambalo alizikwa mtu lina miaka mingi sana. Utatiania, ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, mimi nimesingiziwa kesi, nahitaji kufungwa pasipo kuwa na kosa la aina yoyote. Basi nakuomba ya Rabbi unistiri kupitia michanganyiko ya dawa zako hizi, mimi nisifungwe na haki yangu ikaonekane na kesi ifutwe. Basi ndivyo itakavyokuwa. Hakikisha hiyo kesi, yani wewe uwe ndio unaonewa, yani hiyo kesi uwe unaonewa na unaamini kabisa hapo unaonewa, unahitaji kuizima ile kesi. Basi hakika ukifukia ile karatasi, ile kesi ukienda siku ya hukumu itafutwa, au yule mtu alikushtaki ataifuta ile kesi kabisa. Sawa, eh? Kiini cha shina cha mti wa mgomba kina manufaa katika matatizo ya kutibu maradhi ya tumbo na kutibu maradhi ya kisukari, na vile vile pia kinafuta mawe katika figo, na vile vile kinatibu maradhi yatokanayo na tatizo la kibofu cha mkojo, na vile vile hupunguza uzito na husafisha talu vya mkojo. Tunda la ndizi hutibu maradhi ya mtu anayevimbiwa hasa kwa watoto, na vile vile tunda hilo pia hutibu maradhi ya mtu anayoarisha damu, na vile vile huponya vidonda kwenye utumbo, ndani ya utumbo, na vile vile pia hutumika kama sehemu ya lishe ya watoto wanaosumbuliwa na utapia mlo. Haya ni maajabu na siri nzito na faida zilizojificha katika mti wa mgomba. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe chaneli yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255784120 592. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, inshallah.